Mimi naitwa David Makoha na ninatoka Mwariki. Nini mahali ambapo kuna shida ni huko huko na mahali niko.
Nakuru Workers.
Nakuru Workers Housing Cooperative Society. Shida hii yetu yote ilianza ni maneno ya shamba, wakora waliingia, ambayo walianza kuuza shamba yetu kurudisha kwa mwenye shamba, na shamba tulilipa yote kutoka tulinunua shamba 1990 March na tukalipa deposit ya shilingi 1,100,100. Baada ya kulipa hiyo, tukasikizana na mwenye shamba tulipe ile balance deposit ya mara tatu ambayo tulikuwa tunalipa 500 500 mara pili ikabaki 600, lakini kwa maana alidemand nataka 700, tukamlipa 700.
Shamba kiasi gani?
Shamba ni 63 acres. Sasa wakati tulikuwa napambana tunataka tupate title, ndio wakora wengine wameingia ndani, wameanza kuleta ukora ya kutaka kurudishia mwenye shamba, mrudishia shamba ili waweze kukulia hapo ndani. Title ilikuwa bado, ndio tulikuwa na pambana tupate title. Tulikuwa tumeshapata deed plan, tulikuwa sasa tuende kwa title. Sasa hapo ndio ukora iliingia. Wengine hata wengine si members. Ingawa wasasi yao wengine walikuwa members, lakini wengine si members, ni wale developer. Unajua developer? Yaani ule ambaye amekuja kununua tu na akakaa hapo anaona sasa yeye ni mwenyeji. Na ananyanyasa wenye shamba. Unajua mwenye shamba ni ule aliballot. Huyo ndio mwenye share. Sasa wakaungana na watu wa cooperative office wakaanza kukula pesa ya watu. Tulikuwa kwa ofisi ya cooperative na tumepambana kwa muda, sio mara ya kwanza. Leo hii ndio siku ya karibu ya tatu tumepambana na hawa, lakini leo nafikiri tumefika mahali tumefika. Kama ikiwa itakuwa ni sawa, tumefika, tumeweza kufaulu. Kwa lands mimi nakwambia tulikuwa tumeshachukua hata deed plan ya kuonyesha kuwa shamba ni yetu. Unajua ukipata deed plan wewe tayari wewe shamba ni yako. Yeye mwenye shamba alikuwa amesha transfer kwa sisi. Na kama ametransfer kwa wewe, si mali ni yako. Tena huwezi kuenda useme mali ni, hawezi kurudi aseme mali ni yangu.
Kwa majina naitwa Scholastica Wambui Gathagu. Mimi ni mwanachama wa hilo shamba la Nakuru Workers Cooperative Society. Sasa ile kitu muhimu ningetaka kusema leo hii, ninajua, nina uhakika ya kwamba mtu akiuza shamba alafu likuwe subdivided, hapo ndipo wanaruhusu wananchi wenye wamekata hiyo shamba waende wa ballot. Mimi ni mmoja wa wenye wali ballot, na hiyo kuballot ilitangazwa na redio. Redio wakati huo ilikuwa KBC. Wakatangaza twende tukuje hapa town, twende tukaballot. Kusema kweli tulikuja tukiwa watu wengi, tukaenda Menengai Hall, tukaballot, kila mmoja akachukua kura yake.
Tarehe 29 Jumapili.
Sikumbuki vizuri tarehe, ilikuwa 2029.
Tulikuwa tarehe 29. Na Sunday.
Haya, tukaballot.
Mimi iko
Kura yangu ni 341, hiyo ndio nilichukua. Sasa leo hii ninashangaa nikisikia ati bodi yenye iko wanajiita management committee, ati sasa hao wanatuambia shamba ni la Thuo, shamba lenye tuligharamia tukanunua mpaka tukaballot, ati leo hii ni ya Thuo, twende tulipe pesa 450 million, 450,000 kila mmoja, alafu tulipe safia. Hata nyinyi wananchi wenye muko hapa, hata kama hamuko kwa hiyo Nakuru Workers, hamwezi shangaa kusikia ati shamba lenye limepigiwa kura ati tena tukuje tulipe safia tena mara ya pili, anaenda kusubdivide nini? Hiyo ndio ninashangaa. Tunaambiwa ati tuko na deni ya 170 million yenye tutalipa Thuo, ndio tena tugawie shamba mara ya pili. Nataka kuwahakikishia hiyo board ya kwamba shamba la Nakuru Workers halina deni. Tulilipa kila kitu, the last coin tulilipa, na diposa tukakubaliwa kwenda kuballot, kila mmoja akachukua ballot yake, Na saa hii kila mtu anakaa kwake. Ile kitu tunagojea tu ni title deed. Na ningeuliza hawa cooperative officers waturuhusu mikutano, tufanye mikutano ili tujue tutapata title deed namna gani. Wawache kuhusiana na hao watu wa board yenye wanasema tuko na deni. Hata hao hawana historia ya shamba, wanasema tuko na deni, wanatuwekea deni ya surveyor, wanatuwekea. Sasa tutasubdividiwa nini tena? Tunanunua mara ya pili. Tunashangaa sana tukiwa huko kijijini. Ile kitu sisi tunagojea, sababu nina uhakika tulikamilisha kununua shamba. Ile kitu tunagojea ni title deed. Kila mtu achukue title deed yake. Alafu hawa cooperative officers wasikilize sisi kwa ground vile tunasema, wajue shida yetu, waache kusikiza shida ya watu watano. Saa hii tuna uhakika wameenda wame withdraw shares za shamba, wame withdraw kila mwaka, wana withdraw wakikula, wanakula jasho letu. Ningetaka kuuliza serikali itusaidie na hiyo ndio umbrella yenye tunategemea itusaidie.
Kwa jina naitwa Kaka James, mkaazi wa mahali hapo mahali kuna shamba ama shida ya shamba. Na Nakuru Workers ni shamba ambalo limekuwa na utata kwa muda, na tukiangalia katika historia, shamba ambalo lilinunuliwa mwaka wa 1990 na sasa kuna watu ambao wanasema wanairudishia mwenyewe ili atuuzie mara ya pili. Ukiangalia kina mama ambao wanaishi huko, wazee, mayatima ambao wako huko, inaonekana ya kwamba kuna watu ambao wanataka kufanya kitu inaitwa ubroka. Kuna watu ambao wana claim na ndio watetezi wa hawa watu ya kwamba wanafaa kulipa milioni 170, 170 million. Kama watetezi ambao walinunua shamba hili miaka 30 na iliyopita, that is 1990, wana claim ya kwamba hili shamba lirudishwe kwa mwenyewe ili aweze kutuuzia tena. Hiyo ni ufisadi na ufisadi wa hali ya juu. Mara kwa mara tumejaribu kuanzia 2023 kujaribu kupata AGM, kwa sababu society yote kulingana na sheria inahitaji kufanya kitu inaitwa annual general meeting. Katika annual general meeting, mambo ambayo yanafaa kuongelelewa ni mambo kama ya uchaguzi, mambo kama auditors report, mambo kama status ya shamba, kwa sababu title hazijatoka. Ukiangalia katika society hii hawajaweza kuwa na AGM kwa muda wa miaka 9, na hiyo ni wazi ya kwamba kuna mambo ya ufisadi ambayo imekuwa ikiendelea. Mimi mnaniona nimekuwa katika kipaumbele kung'ang'ana na mambo ya AGM ambayo pia imewekwa pembeni. Cooperative officers ambao ndio tunafaa watuangalilie maslahi kama members, tuko na ushawishi mkubwa ya kwamba wameweza kushirikiana na watu ambao wanaitwa management committee ili wakaweza kufrustrate. Tumefika pale kuanzia 2023 tukiomba AGM iweze kufanyika, lakini wamekuwa wakitupa AGM tarehe, alafu baada ya kama siku mbili imebaki wanaikatiza. Ya juzi kabisa walisema kwamba kuna issues za insecurity katika kijiji kile, ndio maana hatuwezi fanya mkutano. Tumefika katika ofisi ya director wa cooperatives Madam Josephine hapa Nakuru, lakini msaada ambao tunaupata shingo upande. Leo tumefika pale ili tukaweza kupewa tarehe, maana tarehe ambayo tulikuwa tumepewa ya tarehe 10 mwezi huu waliweza kuifutilia mbali na visababu ambavyo havikuwa vimetosha. Pia wakabadilisha ajenda ya mikutano, ambazo ajenda ambazo mkutano huo ulikuwa unaangazia ni shares za members hawa ambazo zimekuwa zikifujwa ama zimekuwa zikiliwa na management committee. Shares kama 400,000 za Cooperative Bank ambazo zimekuwa zikileta dividends za milioni 2 na zaidi kila mwaka. Watu kama hawa unaona wamefinyilika, wameweza kuwa wakiachia watu wengine waendeze ama waendelee kula pesa zao, au wanabaki na shida ambazo labda hawatawezana. Ukiangalia kina mama hawa na wazee, kuwaitisha shilingi 400,000 kila mtu Ili wakaweza kununua shamba lao tena ni haramu ya hali ya juu sana. Jambo lingine ni kwamba pale katika uwanja ule kuna borehole ambayo ni ya society. Hii borehole imechimbwa na mali ya umma, imechimbwa na County Government of Nakuru, lakini kati ya wale ambao wako katika ofisi wameajiri mzazi wake ili akaweza kuuza maji yale, na tumeenda hapo hata na officers wa county government, na kwa njia moja ama nyingine bahasha zimekuwa zikipita chini ya meza na haki ya wananchi hawa haiwezi angaliwa. Vijana na wazee na akina mama, ukiangalia wanatembea na mitungi katika karne hii na wako na borehole katikati ya shamba lao, ni unyanyapaa ama ni kutugandamiza sisi wenyewe. Jambo lingine ni kwamba hii signatories wa bank account ambazo wamekuwa wakitumia kuokota pesa kutoka kwa wananchi. Wananchi wameitishwa shilingi 35,000 ya kuprocess title. Zinapewa mtu mmoja ama zinapewa kikundi cha watu ambacho hakihusiki kwa njia yoyote kuproduce title deeds. Hizi ni pesa ambazo zinafaa kulipwa kwa serikali ili ikaweza kutuletea title deeds za zile shamba. Jambo lingine na niko na sikitiko, kuna pesa ambazo zimekuwa zikiitishwa, legal fees, ati tunalipa mawakili, pia kuna pesa za survey ambazo zililipwa miaka ya kitambo, na pia jambo la kusikitisha sana, watu 500 wakiitishwa shilingi milioni 170, na wakati huu wa maisha ni magumu, itakuwa ni kuwanyanyasa ama wako na mbinu ya kupora hawa watu shamba lao. Nina shutumu kabisa jambo hili, na pia bodi inasema ya kwamba hakuna mtu ambaye anaweza waguza, hata gavana wa mji wa Nakuru hawana tashwishi ya kwamba hakuna mahali anaweza wapeleka. Wanajiuma kifua wakisema jambo lote ambalo wanafanya hakuna mahali tunaweza enda. Wamekuwa wakifanya mikutano ambayo sio ya haki, na wanasema ya kwamba wamekuwa wakihold mikutano ya annual general meeting. Tumepewa tarehe leo, na jambo ambalo limetuma tukuje kwa wananchi wote ili wajue tumepewa tarehe. Wakienda kubadilisha, kwa sababu serikali kuu inajua mambo haya na serikali ya kaunti ya Nakuru pia kupitia kwa viongozi wa cooperative wamekuwa wakifrustrate efforts. Tunawaomba na pia tunawaonya wasichezee haki za wana Nakuru workers. Shamba ambalo tuko nalo ni la ukubwa wa ekari 63, 63 acres. Wale watu ambao wamekuwa wakitufrustrate ni watu wachache ambao ni board ya watu kama watu 7 ambao wamekuwa wakiingia kwa muuzaji, wanamrukia, wanarudi kwake, wanataka tumrudishie shamba hili ili tukaweza kuuziwa mara ya pili. Members tuko 424.
Kwa majina naitwa Mary Kayesi, niko na plot workers 336 na nimekuja kwa sababu niko kwa media kwa sababu ya vile tunadaiwa hii mambo ya title ya shamba. Tuko na documents na kila kitu, na lakini ile kitu tunasikitika ni kwamba wale watu tulikuwa tunafikiri wanatutetea, hawa watu ndio wako against, hao ndio wanatuenda kinyume, wanasema sisi tulipe pesa. Sasa hatuna utetezi wowote, na ofisi yenye iko hapa katika cooperative wamekuwa katika hali ya kutufrustrate, wanakataa tusiongee, wako pamoja. Hata tulikuwa tumeitisha mkutano ili kusudi tukuje tuongee mambo yetu ambayo inatuhusu, lakini tulipokuja huyo mama amebadilisha, anasema ya kwamba sisi tuongelelee kuhusu mambo ya kulipa pesa ya dhuo, na tuko na documents, all documents zote za kuonyesha tulilipa shamba. Tunaomba Alice Wahome na President Ruto wakuje kwa ground, wakuje waelewe, wasipitie mambo ati huku nini. Hatutegemei sasa cooperative. Cooperative ndio wamehusika na wale watu wanatunyang'anya. Tunaomba tu wakuje, Alice Wahome mahali uliko na President, tunakuomba ukuje. Tumepita kwa maofisi mingi, tumechoka.
Na sisi hatuna mahali pengine tunaenda. Wakuje hata kama ni kesho, tunawahitaji. Wakuje watusaidie na tutoe documents, tuwaonyeshe, tuwaeleze mambo vile tulinunua shamba na vile hatuna deni. Ile ingine yote wanaona kwa mtandao tuko na deni, wanasema tuko na deni, sisi hatuna, na tuko tayari kutoa documents ya kuonyesha tulinunua shamba. Mubarikiwe.